بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل العلم تعلما وتعليما. Tunaendelea na mlango wa 241 min hadha alkitabi رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 13 kwenye mlango, sawa na hadithi 1388. قال: عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi anipokea al-Imam Abu Dawud pamoja na al-Imam Tirmidhi kwenye sunani zao, na ni hadithi sahihi. Min hadithi Abi Dardai radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man salaka tariqan, atakayepita njia, atakayefuata njia, yabtaghi fihi ilma, anatafuta elimu kwenye njia hiyo, atakayefanya jambo la kutafuta elimu, atakayetoka kwa ajili ya kutafuta elimu, atakayekuwa kwenye kutafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi njia ya peponi. Kana vile inaonyesha miongoni mwa sababu za kuipata janna ni kutafuta elimu. Kwa nini? Kwa sababu anayetafuta elimu anajifunza nini halali, nini wajib afanye, nini haramu aepuke, ni zipi au ni upi wajibu wake kwa Mola wake, kwa mtume wake, kwa wazazi wake, kwa jamii yake. Kwa hiyo elimu hii unayojifundisha ni elimu ambayo inakuelekeza namna ya kuishi, na ukiishi kwa namna inayotakiwa na Allah Azza wa Jalla inakuwa ni sababu ya kuipata janna. Ndiyo kusudio. Haina maana kukusanya tu elimu inakutosha kuingia peponi, hapana. Ukikusanya tu elimu unakuwa ni chombo cha elimu, lakini bado hujawa mtafutaji elimu. Mtafutaji elimu ni yule ambaye anajifunza na elimu yake inambadilisha, na elimu ya namna hiyo ndiyo iliyokusudiwa hapa, inayomsababishia mtu kuipata janna. Kwa hiyo lazima tuelewe nukta hiyo. Haitoshi tu kutafuta elimu kuwa ni sababu ya kuipata janna, bali wakati unatafuta elimu, kadri unavyozidi kusoma ndivyo ambavyo unatakiwa ubadilike kwenye kheri na kwenye matendo. Wa innal malaikata, na hakika malaika wa Allah azza wa jalla, latadau ajnihataha litalibil ilmi, wanaweka mbawa zao kwa ajili ya kumwekea yule anayetafuta elimu, ridhan bima yasna'u, kwa kuridhishwa na kile anachokifanya. Taban wanazuoni wamefasiri hapa tafsiri kadhaa. Iko tafsiri ya dhahir na ndiyo yenye nguvu zaidi, kwa maana malaika wanatandika mbawa zao na wanazuoni au wanafunzi wa elimu wanapita juu ya mbawa za malaika, japo kuwa hatuzioni hizo mbawa, lakini huu ni ukweli ulioelezewa na kuhadithiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wapo wengine katika wanazuoni walioitoa tafsiri hii kwenye hakika wakaipeleka kwenye majazi. Wa innal malaikata latadau ajnihataha, na hakika malaika huinamisha mbawa zao. Wakasema maana yake hapa ni atawadhu lahu wa tawqiruhu, malaika wanamnyenyekea huyu mtu na kumheshimu, kwa sababu katika maana ya kushusha mbawa ni kunyenyekea. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma.
Allah anatuambia kuhusiana na wazazi wetu tuwateremshie mabawa ya unyonge katika kuwahurumia. Na binadamu hana mabawa. Kwa hiyo unapoambiwa teremsha mabawa yako, ni maana usiwe na kiburi, nyenyekea. Kwa hiyo wapo waliounganisha maneno haya na tafsiri hiyo, wa innal malaikata la tad'u ajnihataha, hakika malaika hulaza mbawa zao, kwa maana malaika wanamheshimu na wanakuwa wanyenyekevu kwa huyu ambaye yupo katika njia ya kutafuta elimu. Wa annaha tu'inuhu ala sa'ihi wa tuyassiru lahu asbabuhu, lakini pia maana inayoingia hapa ni kwamba malaika wanamsaidia kile ambacho wanaweza kumsaidia na kumfanyia wepesi kwenye hilo. Hii ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu ambayo vile vile wamefasiri baadhi ya wanazuoni, almuradu biwad'i al-ajniha ay annaha takufu ajnihataha 'ani at-tayran. Wapo waliosema maana ya malaika kuweka mbawa zao bimaana hawapanui zile mbawa ili waweze kuruka. Watanzilu litahdhura majalis al-ilm, bali wanateremka ili wahudhurie kwenye vikao vya elimu, vikao ambavyo wapo wale ambao wanatafuta elimu. Hiyo ndiyo maana ya la tadau ajnihataha, malaika wanaweka chini mbawa zao, kwa maana hawaziinui mbawa ili waweze kuruka, bali wanabaki kwenye vikao vya elimu. Na hili pia limethibiti kwenye hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa vikao vya elimu miongoni mwa wale ambao wanahudhuria ni malaika wa Allah azza wa jalla. Imekuja hadithi, inna lillahi malaikatan sayahin, Allah azza wa jalla anao malaika wanatalii juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalis adh-dhikr, wanatafuta vikao vya elimu. Panapokuwa na sehemu kuna kikao cha elimu, wanaambiana halumu ila hajatikum, twendeni katika kile ambacho mnakihitajia. Kwa hiyo na wao wanakuja, wanakaa, wanajumuika na wale wanaotafuta elimu mpaka mwisho wa kikao. Na kwao hamna kikao kirefu, kwetu ndio kuna vikao virefu, na wao hawasinzii, sisi ndio tunaosinzia, na hawachoki pia, sisi ndio tunaochoka. Kwa hiyo wanakaa mpaka mwisho wa kikao, wakati tunatawanyika, Allah anawaambia malaika, kuweni mashahidi kwamba hao waliokuwa kwenye hicho kikao nimewasamehe. Watasema, ya Allah, kuna mtu mbona kama vile si katika wao? Kuna mtu leo yupo tu kaswali hapa alfajiri na yeye akakaa, wala sio kawaida yake. Allah azza wa jalla atawaambia, ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, yoyote anayekaa na hao wanaotafuta elimu basi hawezi kuwa mbaya, naye pia atakuwa mwema, hata kama kaja bahati mbaya, lakini madamu kaamua kukaa kujumuika na hao, basi ni ishara kuwa ni mtu wa kheri. Kwa hiyo hizi tafsiri tatu zote zina support tafsiri ya hakika kwamba kweli malaika wanamtandikia mbawa yule anayetafuta elimu, au inawezekana ni ile tafsiri ya pili iliyoelezwa na wanazuoni kwamba wanamheshimu na kuwa wapole kwake, au tafsiri kwamba wanaacha kuinua mbawa zao, wanakaa kwenye vikao vya kutafuta elimu. Lakini hii tukifasiri kwenye hakika yake inakuwa ni aula, kwa sababu haya mengine yameelezewa kwenye nusus na dalili nyingine. Wa innal malaikata, na hakika malaika, la tadau ajnihataha, wanaeka mbawa zao, litalibil ilmi, kwa ajili ya yule anayesaka elimu, ridan bima yasna'u, kwa kuonyesha kuridhishwa na kile anachokifanya, kwamba unachokifanya ni kitu kinachomridhisha Allah azza wa jalla. Talabul ilm. Qala wa innal alima, na hakika ya msomi. Alimu hapa anayekusudiwa nani? Sisi tunasema tu msomi, na ndiyo maana ya msomi, bi maana ni yule aliyejifunza na kuifanyia kazi ile elimu aliyojifunza. Wa innal alima, na hakika msomi, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, anamwombea msamaha kila aliyopo mbinguni na ardhini. Viumbe wa Allah azza wa jalla waliopo mbinguni wanamwombea msamaha, na waliopo ardhini kadhalika wanamwombea msamaha. Kullun ala hasabihi, kila mmoja kwa namna yake aliyofunguliwa na Allah azza wa jalla, na Allah anajua lugha za wote. Inawezekana maombi ya msamaha kwa ndege, kwa wanyama, kwa wadudu ni tofauti na maombi ya msamaha kwa binadamu au kwa malaika, lakini kila mmoja anamwombea msamaha kwa namna yake, na Allah anaelewa lugha za wote. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Qala hatta alhitanu fil ma, mpaka samaki baharini. Masha Allah, mpaka samaki baharini wanamwombea msamaha alalim, huyu mwanazuoni. Yani Mtume aliposema vilivyopo mbinguni na ardhini panaingia kila kitu, lakini akawataja hapa Samaki ili pasiingie shubha kwamba hivi si ni viumbe vilivyopo kwenye maji na maji nayo yako juu ya ardhi. Kwa hiyo hata samaki majini wanamwombea msamaha alalim. Qala wa fadlu alalimi, na ubora wa mwanazuoni na msomi, ala alabidi, ukimlinganisha na huyu afanyaye tu ibada bila ya elimu ya hivyo, kafadli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama mfano wa ubora wa mwezi ukilinganisha na nyota nyingine. Yani mwezi taban usiku tukiangalia juu tunaona kuna nyota na mwezi. Sasa kweli nyota na mwezi vinaweza vikalingana hata kwa jicho tu la kawaida. Mwezi mkubwa mwanga wake umeenea zaidi, tofauti na nyota ni nyingi, lakini mwanga wake ni mdogo mno. Kwa hiyo kila anayeangalia juu anauona mwezi na nuru ya mwezi anaiona kuliko yale mapambo yanayosababishwa na nyota. Kwa hiyo ukiambiwa ulinganishe kati ya nyota na mwezi kipi ni bora, la shaka utasema mwezi, kwa vile watu wanavyonufaika nao na ule mwanga tunaopata kutoka huko. Kwa hiyo hapa Mtume alayhi salatu wassalam anapiga mfano huo ili kutambua nafasi ya mwanazuoni ukilinganisha na yule ambaye si mwanazuoni. Qala wa innal ulamaa, lakini pia hakika wanazuoni warathatul anbiyai, ndio warithi wa kweli wa mitume. Wanarithi nini kwa mitume? Inaelezwa hapa, wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na kwa hakika mitume hawarithiwi dinari wala dirham. Taban mitume hawarithiwi, hata na watu wao hawawarithi. Yani Mtume alayhi salatu wasallam alipofariki, mali alizoziacha hazijagawanywa kwa watoto wake waliokuwepo wakati ule labda au wake zake, hapana. Inakuwa ni mali ya umma, haigawanywi kama zinavyogawanywa za kwetu. Mimi na wewe tukifariki, kama tumeacha chochote kinarudi kwa warithi maadamu wapo, lakini kwa mitume wote walikuwa hawarithiwi kwenye kile wanachokiacha, bali inakuwa ni mali ya umma wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume anasema wanazuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na hakika manabii hawajarithiwa dinari wala dirham, pesa. Wa innama warathu alilm, walichorithisha wao ni elimu, walichowaachia watu ni elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, hivyo atakayechukua elimu atachukua kwa fungu kubwa. Kwenye warithi mnajua tunatofautiana, yuko anayepata robo, yuko anayepata nusu, yuko anayepata thumuni. Lakini kama kinachorithiwa ni elimu, unajimegea unavyotaka. Hakuna kwamba kwa sababu wewe ni wa mkoa fulani unatakiwa uchukue robo tu ya elimu ya Mtume, au kwa sababu wewe umepitia huku unatakiwa uchukue kiasi fulani cha elimu ya Mtume. Hapana, wewe ukimega mega unavyoweza. Hakuna mafungu huko kwamba hapa ndio mwisho wako, bali endelea kumenyana mpaka mwisho wa pumzi yako. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin, yoyote atakayechukua hiyo elimu basi achukue kwa fungu kubwa, au anachukua kwa fungu kubwa lililokamilika. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo alhathu ala tawqiri tulabil ilmi waridha an sani'ihim waddu'a walistighfaru lahum. Hadithi inatuhimiza kuwaheshimu na kuwapa hadhi wale ambao wanajishughulisha na elimu, kuwa wapole, sisi tuwe wapole kwao, lakini pia tuonyeshe kuridhishwa na kile wanachokifanya, pamoja na kuwaombea dua na msamaha kwa Allah azza wa jalla. Kama huna cha kumfanyia talibul ilm, basi angalau muombee maghfira, dua, msamaha kwa Allah azza wa jalla. Ewe Allah, mpe taufiki, mlinde na fitna zilizodhihiri na zilizojificha. Ewe Allah, mjalie kuwa ni mwema atakayenufaisha umma, na dua za mfano huo. Kwa hiyo ukose kila kitu cha kumfanyia talibul ilm, mpaka dua pia ukose. Hivi nyinyi huwa mnamwombeaga mwalimu wenu au mnamwombea tu matatizo? Ewe Allah, mwalimu anatukazia sana, hebu aumwe hata wiki nzima tusirauke. Hizi inawezekana mnaomba kisirisiri hizi, eh? Hizi sio dua za kheri. Ombeni dua za kheri. Ewe Allah, mpe afya mwalimu wetu, muimarishe, aendelee zaidi kuhudumia Qur'ani. Masha Allah. Mwalimu wetu sisi na Ustadh Faqihi mpaka leo bado anadunda na anafundisha Qur'ani. Yani ana zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 30, na mahafidh waliotoka pale chuoni ni zaidi ya 1300. Lakini mpaka leo anasema mimi nitafia kwenye Qur'ani inshallah. Huu ndio wasia wa shekhe wangu na ndio wasia wa mzazi wangu kadhalika. Na wanafunzi wake mashallah wanampenda, wanamwombea khairi, wanamwombea dua. Kwa hiyo na nyinyi pia msifikiri mnatoka kwenye hili, eh?
Mnaye mwalimu wenu, muombeeni khairi, lakini pia ombeaneni khairi nyinyi kwa nyinyi na wengine wa mfano wenu katika wale wanaotafuta العلم النافع. أيضا من فوائد الحديث فضل العلم. Hadithi inabainisha fadhila za elimu yenyewe kama elimu, kwa sababu kupitia elimu tunapata nuru na kujua ya khairi na ya haki na yale ya sawa na yasiyokuwa ya sawa. Ndio maana anasema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, man talaba al-ilma yuridu ma 'inda Allah kana khayran lahu mimma talat alayhi ash-shams. Anayetafuta elimu kwa nia safi anakuwa anafanya kitu bora kuliko kingine chochote kiliowahi kuchomozewa na jua. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala anasema talabul ilmi afdalu min salati an-nafila, kutafuta elimu ni bora kuliko swala ya sunna. Yani pakiwa na vitu viwili unatakiwa uswali sunna au ukae kwenye kikao cha elimu ndani ya muda huo huo. Kama muda unatosha, anza kuswali sunna alafu ingia kwenye kikao cha elimu. Lakini ndani ya muda huo huo kuna hiki na hiki, unafanya kipi? Kwenye fiqhul awlawiyat, fiqh ya vipaumbele, tunakuja na kauli ya Imam Shafi'i, talabul ilmi afdalu min salati nafila, kutafuta elimu ni bora kuliko kujishughulisha na swala za sunna, kwa sababu hata hii swala ya sunna yenyewe pia inahitajia elimu ili uiswali kwa namna sahihi, la sivyo inawezekana unajitahidi kwenye swala kumbe unabananga na kuharibu. Kwa hiyo hadithi inatuonyesha fadlul ilmi, fadhila za elimu. Aidha min fawaid alhadith alilmu a'zamu tharwa wa ashrafuha, elimu ndio hazina muhimu sana na ndio hazina ya maana. Ndio maana mitume wa Allah azza wa jalla wameacha hazina hiyo kwa umma ili umma waendelee kunufaika, na leo ingelikuwa kinyume na hivyo, basi hicho ambacho ni bora ndicho ambacho kingeachwa na mitume, lakini madamu wameacha ilmu, hii ni kuonyesha ndio hazina bora iliyoachwa na mitume wa Allah azza wa jalla. Aidan yanbaghi li sahibi alilmi an yahtarima alilm wa yukrimaha, inampasa pia yule ambaye ana elimu aiheshimu elimu alionayo na aikirimu. Yani wewe ambaye umejifunza, basi ishi kama mtu mwenye elimu. Yani watu wasipate tabu kujua kwamba huyu anahifadhi Qur'ani bana. Ukionekana tu, yani dhahiri yako pia inaonyesha kwamba huyu ana kitu kwenye kichwa chake. Hivi jamani, kichwa kilichohifadhi Qur'an ni cha kunyoa kiduku? Kiduku kinafanana na Qur'an? Umeweka Qur'ani, umeweka na kiduku. Viduku vya wavuta sigara, wavuta bangi, ndio watu wa kunyoa viduku. Kichwa cha Qur'ani hakifanani kabisa na kunyoa kiduku. Au unamkuta mtu anahifadhi Qur'ani alafu eti muhuni amevaa suruali nusu makalio. Pakitokea emergency kwenye kuswalisha, naye anataka aingie mbele aswalishe watu. Hizi sio tabia za watu wa Qur'an. Ndio maana wanazuoni wameandika vitabu kadhaa, na kuna kitabu kinaitwa Adabu At-Tibyan fi Adab Hamalat al-Qur'an, yani kitabu kinachobainisha adabu za wale waliohifadhi Qur'ani, kuanzia kula kwao, kutembea kwao na maisha yao yote kwa ujumla. Kwa hiyo alhasil ni kwamba wewe uliyebeba elimu, basi itunze na iheshimu ile elimu uliyoibeba. أيضا من فوائد الحديث كمال العلم بالعمل والاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلق والسلوك. Ukamilifu wa elimu ni kwa kuifanyia kazi, lakini kadhalika kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye mienendo yake na tabia zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida nyingine tukiwa tunakwenda mwisho mwisho wa kutaja faida ni ihanatul ulamai wa idhauhum fusuqun wa dalalun, kuwadhalilisha wanazuoni na kuwakera na kuwaudhi ni katika uovu na upotevu. Limadha? Liannahum hamalatu mirathi nubuwa, kwa sababu wao wamebeba ile mirathi ya utume tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na ukiwakera wanazuoni pasi na haki, manake umewakera wale ambao wanasimama nafasi za mitume wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii inaonyesha uharamu wa kuwakera na kuwaudhi ahlul ilmi bighairi haqqin. Ndio maana waliwahi kusema wasemaji, luhumul ulamai masmuma wa adatu llahi fi man hataka astarahum ma'luma wa man waqa fihim bithalbi mata qalbuhu qabla an yamuta jasaduhu. Yani.
Yani ibtalahu Allahu bimauti alqalbi. Nyama za wanazuoni zina sumu. Nyama za wanazuoni zina sumu, bi maana sio wa kusemwa vibaya, sio wa kusengenywa hawa, kwa sababu wamebeba jukumu hilo la mitume wa Allah azza wa jalla. Wa adatullahi fi man hataka astarahu ma'luma, na utaratibu wa Allah kwa yule ambaye atawavua stara wanazuoni, utaratibu wa Allah unajulikana. Waman waqa fihim bithalbi, na yoyote ambaye atawasema vibaya, Allah azza wa jalla atampa mtihani wa kufa moyo wake kabla ya kufa kiwiliwili chake. Nasalullah salama. Taban hadithi hii ina faida nyingine nyingi sana, faida chungu nzima, lakini hizi faida tulizozitaja ndio faida ambazo zina munasaba moja kwa moja na ilmu. Wa ila miongoni mwa faida hadithi zinathibitisha au inathibitisha kuwa malaika wa Allah wana mabawa, na ni kweli hili limeelezwa hata ndani ya Qur'an. Uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Ni viumbe wakubwa hawa walioumbwa kwa nuru, na mkubwa wao zaidi ni Jibril, mbawa zake ni 600. Lau atazikunjua sadda al-ufuq, hii anga yote ataiziba, tutashindwa kuona huko mbinguni kama tunavyosema. Na malaika ni khalqun idham, ni viumbe wakubwa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema nimeidhinishwa nieleze ukubwa wa maumbile ya malaika. Mmoja wao kuanzia kwenye ndewe ya sikio mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 100. Min huna min shahmatil udhun ila al-katif. Hii ndio inaitwa shahmatul udhuni, ndewe hii, nyama ya sikio hii, kuanzia hapa mpaka hapo mwendo wa miaka mingapi? Wewe hata mguu mmoja unaingia hapa ukiuweka hata shibri moja nafikiri haifiki, ni zaidi ya shibri moja. Halafu unakuwa na jeuri, unakuwa na kiburi, unajiona mwamba, unataka ufanye ufisadi, wakati kuna viumbe wanamwabudu Allah na wanamuogopa. Ukubwa wao tu, ukubwa wao unatisha. Kuanzia hapa kwenye nyama ya sikio mpaka kwenye bega wanatembea miaka 100, si mchezo. Na kuna riwaya zimetaja zaidi ya hapo. Wallahu ta'ala a'lam. Falmalaika khalqun 'idhamun la ya'lamu 'adaduhum illa Allah. Malaika ni viumbe wakubwa, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah, na ni wanyenyekevu kwa Allah azza wa jalla. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni miongoni mwa faida ambazo zipo kwenye hadithi hii na faida nyingine mbalimbali. Tusonge mbele kwenye hadithi inayofuata. Qala wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: نضر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ أوعى من سامع. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hii ni hadithi ya 14. Tulianza na hadithi ya 13 kwenye mlango. Hii ni hadithi ya 14 sawa na hadithi ya 1389. Hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala fi sunan min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, anasema Abdullah ibn Mas'ud, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah azza wa jalla anasema maneno haya, nadhara Allahu mra'an, Allah amneemeshe mtu ambaye, nadhara bimaana na'ama, nadhara, nadhara Allahu mra'an, Allah amneemeshe, amjalie khairi, nuru na baraka mtu ambaye samia minna shay'an, amesikia kutoka sisi chochote, amesikia kutoka kwetu chochote. Bwana Mtume kasema chochote, yani chochote katika elimu. Nadhara Allahu mra'an, Allah amneemeshe, amnawirishe mtu ambaye amesikia chochote kutoka kwetu katika elimu. Faballaghahu kama sami'ahu, akakifikisha kama alivyokisikia. Lafdhan wa maana, kwa lafdhi na maana ile ile, akakifikisha kutoka kwa mtume kama alivyokisikia kwa lafdhi yake Na kwa maana yake ile ile aliyokusudia Mtume alayhi salatu wassalam. Farubba muballighin, huenda yule anayefikishiwa. Farubba muballighin, huenda yule anayefikishiwa, tunafasiri hivyo. Lakini rubba pia inaweza ikafasiriwa kwamba farubba muballighin kathirun min almuballighin, wengi katika wale wanaofikishiwa, au'a min sami'in, wanaelewa zaidi na kufanyia kazi kuliko wale waliosikia. Hii ina maana kadhaa. Mara nyingine unaweza ukafikisha ujumbe kwa mtu ukamnufaisha zaidi kuliko wewe ambaye umefikisha, na inawezekana wewe unaifikisha ni mmoja, lakini utakaowafikishia ni wengi. Wewe hata ukiufanyia kazi ule ujumbe, lakini wale uliowafikishia madamu ni wengi, nao wataufanyia kazi kwa ukubwa wao huo. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, lakini katika faida muhimu ni fadlul ilmi wal hathu alayhi, fadhila za elimu na kuhimiza juu ya kutafuta elimu. Nadhara Allahu mra'an sami'a minna hadithan, Allah amnawirisha mneemeshe mtu ambaye amesikia kutoka kwetu hadithi. Hili ni himizo juu ya kujifunza vingi, lakini ikiwa ni pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume sasa hivi hayupo, lakini hadithi zake bado zipo. Na katika adabu za kusikiliza hadithi za Mtume, inaposomwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, tunatakiwa tuvute picha kama vile anayetusomea ni Mtume mwenyewe, ndio tunaisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hadithi zake na maneno yake bado yapo, tunayo fursa ya kujifunza na kuyapokea. Kwa hiyo hili ni himizo juu ya kutafuta elimu. Aidan min alfawaid alamana fi naqli alilm walihtiyat fi hifdhi wa fahmi, mtu kuwa mwaminifu katika kuhamisha na kunukuu elimu. Faballaghahu kama sami'ahu, akafikisha ile hadithi kama alivyoisikia. Maana yake unatakiwa unapopokea elimu uifikishe elimu kama ulivyoipokea, na hii ni amana. Hii inaitwa al-amana al-ilmiya. Katika vitu ambavyo vinawavuruga watu fi hadha zaman ni batru kalami nnas, kukatakata maneno ya watu. Yani mtu yule ambaye hakunukuu kwa nia njema, inawezekana umezungumza vingi vizuri, akamege kimoja hivi alafu akakirusha, watu waone da, huyu mtu anakuwa mwehu namna hii anazungumza vitu hivi. Yani mfano ndani ya Qur'an, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Hapa alikuwa anazungumziwa nani? Firaun, Amekusanya watu akajitangaza kwamba yeye ndio Mola. Kwa hiyo inawezekana wanasema maneno mfano wa maneno haya, labda mtu akafuta mwanzo akabakisha yale maneno ya mwisho, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu. Ikaonekana huyu naye anajitangazia uungu, lakini kwa sababu Qur'an tunaijua, hilo ni gumu kufanyika. Lakini watu wanafanya vitu vya mfano huu ili kuwatia wengine katika makosa. Lakini ala kulli hal, unaponukuu maneno ya mtu kuwa mwaminifu, yanukuu kwa ukamilifu wake au kwa kile kipengele ambacho kitatoa maana sahihi aliyoikusudia mzungumzaji. Kwa hiyo hadithi pia inatufunza al-amana fi naqd al-ilm, kuwa waaminifu wakati tunaponukuu elimu na kuelezea ile elimu tuliyopata au tuliyopata kutoka kwa wengine. Aidan min fawaid alhadith qad yakunu min at-tabi'ina man huwa afqahu bihadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ba'd as-sahaba, wanaweza akapatikana katika wanafunzi wa masahaba ambao watakuwa na uelewa zaidi kwenye baadhi ya hadithi kuliko uelewa waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal. Mara nyingine masahaba kuna hadithi wamezihifadhi, Mtume alibashiri kuna vitu vitatokea baadaye, hizo hadithi wakawafunza wanafunzi wao attabi'un. Sasa hawa attabi'un waliofunzwa wakayaishi kabisa yale mambo, ikawa uelewa wao ni mkubwa zaidi kuliko uelewa wa wale waliopokea. Masahaba walipokea kila walichosikia kwa Mtume, sawa sawa kile ambacho kilikuwa kinajiri wakati ule au kile ambacho kitatokea siku za mbeleni. Mtume aliwahi kusema innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran, hakika yule atakayeendelea kuishi umri mrefu miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi. Haya aliyowaambia masahaba wakati huo, hizo ikhtilafu za zama hizi wala hazipo. Sasa sisi ndio tunaishi katika zile ikhtilafu halisi alizozibashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huenda uelewa wa mwanazuoni wa zama hizi ukawa ni mpana kwenye hadithi hii kwa kile anachokishuhudia kuliko ile aliyepokea hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni baadhi ya faida zinazotajwa na wanazuoni, lakini nimalizie na faida ya mwisho. Wanasema kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alimuombea nuru yule anayetafuta elimu, hili tunaendelea kuliona kwa wale wanaojishughulisha na elimu ya sawa, bado Allah anaendelea kuwavisha nuru kwenye nyuso zao, mpaka wamesema baadhi ya wanazuoni, inni la ara fi wujuhi ahli alhadithi nadhra, anasema nikitazama nyuso za wanazuoni wanaojishughulisha na hadithi naona zina nuru. Ashara bihi ila ijabati da'wati lahum, kama vile ni ishara kuwa Allah azza wa jalla ameitikia dua iliyoombwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani Waislamu kwa ujumla wana alama ya nuru katika nyuso zao, lakini wale wenye elimu miongoni mwao wana alama ya ziada kwenye hilo. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Yani ukichukua Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hawa wanatofautiana mpaka kwenye muonekano, lakini mwanazuoni na asiyekuwa mwanazuoni pia tofauti yao inatakiwa ionekane. Muislamu kwa imani yake na ibada zake, Allah anamvisha nuru kwenye paji lake la uso. Kadhalika huyu mwanazuoni ambaye anaifanyia kazi elimu alionayo, Allah anamvisha nuru ya ziada kwenye uso wake. Baadhi ya wanazuoni Allah warahamu, wengine walikuwa wanasema kama unatafuta uzuri wa sura basi utafute kwenye qiyamul layl, sio kwenye lotion na vitu vya mfano wake, utaingia vumbi. Lakini kama unataka unawiri, basi nuru iko kwenye kufanya ibada. Na huu ni ukweli hakika usiopingika, kwa sababu kwenye ibada kuna vitu vile ambavyo vya dhahir vinaleta nuru na kuna vingine ambavyo nuru yake inakuja moja kwa moja kutoka kwa Allah azza wa jalla, kwa wewe kumridhisha Allah. Angalia Muislamu kwa uchache anatawadha mara ngapi kwa siku? Mara tano, eh? Kwa uchache, kwa ile sunna ya kurenew udhu fi kulli sala. Kurenew udhu kila sala ni sunna. Kwa hiyo angalia, asubuhi utatawadha li salati alfajri, lakini pia dhuhuri utatawadha, kama kuna kivumbi vumbi umepata hapa saa 5:05 kitaondoka. Alasiri utatawadha, maghribi utatawadha, na salatu isha kadhalika utatawadha. Tofauti na yule ambaye si Muislamu, ametoka asubuhi kaoga, kapaka mafuta yake, kachezea vumbi la mchana kutwa, mpaka akirudi nyumbani usiku ndo anakuja kuoga, sura imejaa vumbi. Lakini wewe mashaallah, kila muda unatawadha. Na madamu kutawadha ni ibada, basi unapata nuru ya moyo, lakini kadhalika unapata nuru kwenye paji lako la uso. Leo tuishie kwenye hizi hadithi mbili. Majlisi ijayo insha Allah taala, kwa kuwa muda si rafiki, tutahitimisha hadithi zilizosalia fi hadha albab. Hadha Allah taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.